Naam, viongozi wa dunia na walioshiriki katika vita vya pili vya dunia wamejumuika pamoja mjini Normandy, Ufaransa, kwa kilele cha hafla ya siku 3 kuadhimisha miaka 80 tangu vita hivyo vya pili vya dunia vilipotukia. Caro Robi na taarifa zaidi.
Akihutubia katika hafla hiyo, Mfalme Charles wa Uingereza amewaenzi wanajeshi waliochangia nchi za Ulaya Magharibi kuwa huru dhidi ya utawala wa Kinazi na kusema kuwa funzo ni kuwa nchi zilizo huru sharti zisimame pamoja kupinga utawala wa kimabavu. Waziri Mkuu wa Kanada Justin Trudeau amesema mfumo wa kidemokrasia kwa sasa unakabiliwa na hatari na wanawajibu kama viongozi wa sasa kuhakikisha kuwa kujitoa muhanga kwa wanajeshi waliopigana katika vita vikuu hakukuwa bure kwa kudumisha na kulinda maslahi ya vizazi vijavyo. Katika maadhimisho hayo ya kuwakumbuka mashujaa wa vikosi washirika waliopoteza maisha yao ili kuikomboa Ulaya kutoka kwa Wanazi, Rais wa Marekani Joe Biden amesema wanajeshi hao walipigania demokrasia.
Hitler and those with him.
Hitler na washirika wake walidhani mataifa yalikuwa dhaifu, kwamba mustakabali wa siku za usoni ni wa madikteta. Hapa katika pwani ya Normandy, kinachopimwa ni mapambano kati ya uhuru na udikteta. Hapa hapa ile Juni asubuhi hicho kilipimwa.
Testing was at hand.
Aidha, Rais Biden amesema demokrasia iko katika hatari zaidi hivi sasa kuliko wakati mwingine ule tangu kumalizika kwa vita vya pili vikuu vya dunia. Akitolea mfano vita vya Ukraine na Urusi vinavyoendelea hivi sasa, Bwana Biden amesema vimeibua kumbukumbu ya vita vikuu na kuwa vinakumbushia mapambano ya kutofautisha kati ya udikteta na uhuru, na kuahidi kuwa Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO hazitoacha kuishikilia mkono Ukraine. Naye mwenyeji wa shughuli hiyo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, amesema nchi yake ima itakumbuka ujasiri na kujitolea kwa waliopigana katika vita vikuu vya pili vya dunia.
France will never forget.
Ufaransa haitasahau majeshi ya Uingereza yaliyowasili siku ya D-Day na kwa pamoja na wanajeshi washirika walikuwa na imani kuwa uhuru hauwezi kupotea, kwamba kujitolea mara kwa mara na kuwa na ari vitatuongoza na ni wajibu kwetu.
British troops who landed on D-Day and all their brothers in arms. That faith in freedom, which you have never lost, that constant selflessness and devotion both guide us and serve as a duty to us, which you have forged between our countries.
Tunakumbuka umoja huo, urafiki na uaminifu uliojitokeza kati ya nchi zetu mbili, na wacha niwashukuru nyote kwa ujasiri huo.
And let me thank all of you for this bravery.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia anahudhuria hafla hiyo ijulikanayo D-Day. Licha ya Urusi kuchangia pakubwa katika kuumaliza utawala wa Kinazi barani Ulaya, haijaalikwa katika maadhimisho hayo ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita hivyo vikuu vya pili vya dunia. Caro Robi, Dira ya Dunia, BBC, Nairobi.
Shambulizi la anga la Israel dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa iliyojaa mamia wa Palestina waliokimbia makazi yao katika mtaa wa Gaza limeripotiwa kuwaua takriban watu 35. Hayo yakijiri, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Hispania ni miongoni mwa nchi 17 zinazoitaka Hamas kukubali pendekezo la hivi karibuni la makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwaachilia huru mateka huko Gaza. Taarifa hiyo ambayo ilitolewa na ikulu ya Marekani, White House, pia inawataka viongozi wa Israel pamoja na Hamas kufanya makubaliano ya mwisho yanayohitajika. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Duru za usalama nchini Misri zinasema kuwa mazungumzo hayo yanawahusisha wapatanishi wa Misri, Qatar na Marekani kuhusu mpango wa hivi karibuni wa kusitisha mapigano uliotangazwa na Rais Joe Biden wiki iliyopita kwamba yanaendelea, lakini hayaonyeshi dalili zozote za mafanikio hadi sasa. Makumi ya watu wameripotiwa kuuawa katika shambulizi la anga la Israel dhidi ya shule ya Umoja Mataifa kati kati mwa Gaza, mahala ambapo linawahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao. Jeshi la Israel kwa upande wake linasema shule hiyo ilikuwa na nyumba ya wapiganaji wa Hamas kati ya 20 hadi 30. Israel inasambaza picha za satellite zinazoonyesha kuwa maeneo mawili ya jengo hilo ndiyo yaliyokuwa ya wapiganaji wa Hamas. Juliette Touma, ambaye ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina UNRWA, amesema wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wamethibitisha vifo vya takriban watu 35 kutokana na shambulio hilo lililotekelezwa na Israel.
I have seen those statements from the Israeli army, and I have no way to confirm or verify these claims.
Nimeona taarifa hizo kutoka kwenye jeshi la Israel na sina njia ya kuthibitisha madai haya. Ninachojua ni kwamba kulikuwa na watu 6,000 waliopata hifadhi, kati yao wanawake na watoto, wanaume wa makamo ambao walikuwa katika chuo hicho.
What I do know is that there were 6,000 people taking shelter, 6,000 people, among them women and children, regular men, who were in that facility.
Na hicho ni kituo cha Umoja wa Mataifa na kina bendera ya Umoja wa Mataifa ambapo waratibu wa kituo hicho walishirikiana na jeshi la Israel.
And that is a United Nations facility that has a UN flag where the coordinator of that facility were sharing with the Israeli army.
Inapaswa kulindwa kila wakati.
It should be protected at all times.
Amesisitiza kuwa shule hiyo haikupaswa kulengwa na mashambulizi hayo.
With this attack, we have recorded more than 180 UNRWA
Kwa shambulio hili tumerekodi zaidi ya vituo 180
Vya UNRWA, majengo ya UNRWA ambayo yameshambuliwa tangu kuanza kwa vita.
Facilities, UNRWA buildings that have been hit since the war began, despite the fact that we share the coordinates of these buildings with all parties to the conflict, including the Israeli army.
Licha ya ukweli kwamba tunashirikiana kuratibu majengo haya na pande zote za mzozo, likiwemo jeshi la Israel, na majengo haya yalijumuishwa katika orodha ambayo tuliwasilisha jana usiku, siku ya Jumatano.
And for this particular building, it was included in the list that we shared last night. List that we shared last night.
Jeshi hilo la Israel limesisitiza pia kuwa linachukua hatua hiyo ili kupunguza hatari ya kuwadhuru raia, lakini Hamas ilieleza kuwa hayo ni mauaji. Juliet Touma ameongeza kuwa karibu maeneo 200 ya Umoja wa Mataifa yameathiriwa kutokana na vita hivyo.
With this attack, we have recorded more than 180 UNRWA facilities, UNRWA buildings that have been hit since the war began, despite the fact that we share the coordinates of these buildings with all parties to the conflict, including the Israeli army.
Kwa shambulio hili tumerekodi zaidi ya vituo 180 vya UNRWA, majengo ya UNRWA ambayo yameshambuliwa tangu kuanza kwa vita. Licha ya ukweli kwamba tunashirikiana kuratibu majengo haya na pande zote za mzozo, likiwemo jeshi la Israel, na majengo haya yalijumuishwa katika orodha ambayo tuliwasilisha jana usiku, siku ya Jumatano.
And for this particular building, it was included in the list that we shared last night. List that we shared last night.
Picha katika mitandao ya kijamii zimeonyesha madarasa hayo yaliyoharibiwa na miili ya watu waliouawa ikiwa imefunikwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti huko Nusrat. Mwanawe na Ghalia Mansur anayeitwa Ahmed aliuawa katika shambulio hilo.
احنا يا خالتي نازحين في الشرق في الابراج القصة.
Tumehamishwa katika minara ya Al-Kastaa. Mwanangu alitupigia simu saa 2:30 asubuhi na kusema kwamba Hamedi mwanaye mwingine ameuawa.
اتصل علينا ابني في الليل الساعة 2:30، قال احمد استشهد،
Waliwapiga kwa kombora darasani huko shuleni.
ضربنا على صاروخ في الصف في المدرسة.
Tulikuja hapa, tumekuwa macho na hatujalala hadi sasa. Yeye ndiye mwanangu mdogo na kipenzi changu.
وهنا لحد الآن جينا، هذا صغير واحد في أولاده وعز واحد في عيال.
Katika taarifa za jeshi la ulinzi la Israel IDF kuhusiana na shambulio hilo zimeendelea kushikilia msimamo wake kwamba ndani ya shule hiyo walikuwemo pia wapiganaji wa Hamas na kuongeza kuwa wamewaua magaidi wa Hamas na wapiganaji wa kijihadi, jambo ambalo ushahidi wake bado unazua mashaka. Leonard Mubali, BBC.
Tukisalia katika masala hayo hayo ya Gaza, BBC imepata hali halisi kuhusu hospitali ya Al-Shifa ambayo ilikuwa kubwa katika mji wa Gaza kufuatia mashambulizi ya majeshi ya Israel mwezi wa Machi. Hospitali hiyo ililengwa katika mashambulizi kadhaa yaliyotekelezwa na jeshi la Israel ambayo ilidai kwamba eneo hilo lilikuwa linatumiwa kama kambi ya kijeshi ya Hamas. Mwandishi wa masuala ya Mashariki ya Kati Yolande Knell amekuwa akizungumza na wahudumu wa afya ambao walichunguza masalio ya hospitali hiyo, lakini taarifa yake inawasilishwa na Agnes Penda.
Katika magofu yanayotoa taswira ya kifo, Wapalestina wanaangalia hospitali iliyokuwa kubwa kabisa na yenye vifaa bora zaidi Gaza, baada ya vikosi vya Israel kuondoka. Uvamizi wa jeshi la Israel mwezi Machi ulikuwa pili katika eneo hili na uliacha uharibifu mkubwa. Kwa mujibu wa waokoaji, makaburi manne ya halaiki yamefukuliwa na mamia ya miili ya watu kupatikana katika eneo la Al-Shifa, jambo lililopelekea jamii ya kimataifa kutoa wito wa uchunguzi wa uhalifu wa vita. Kuna ripoti tatanishi.
Tumekuta miili ya wanawake na watoto pia, na watu wasiokuwa na vichwa, na pia miili iliyochanika.
Jeshi la Israel limesema limefukua miili ambayo Wapalestina walikuwa wameizika wakati likitafuta mateka wanaozuiliwa na Hamas, lakini baadhi ya miili ilikuwa ya wagonjwa. Walid anaamini mamake Lena alifariki kutokana na utapiamlo na upungufu wa maji mwilini.
Nilimtambua kutoka kwa alama zake mguuni. Alikuwa amejeruhiwa mwezi Novemba na kidole chake kimoja cha kila mguu kilikuwa kimekatwa.
Israel inasema vifo vyovyote vya wagonjwa vilitokea kutokana na sababu za kawaida, lakini shirika la afya duniani linasema wale walionaswa walipitia hali ngumu sana.
Wakati wa kuzingirwa, watu 20 walifariki na kulikuwa na wagonjwa waliohitaji oksijeni ambao hawakuipata. Hakukuwa na matibabu sahihi na pia maji na hata chakula. Kulikuwa na habari kuwa watu 15 walilazimika kutumia chupa moja kunywea maji.
Jeshi la Israel limesema wapiganaji wa Palestina walikita kambi ndani ya Al-Shifa na kwamba kwa zaidi ya wiki mbili waliwaua zaidi ya watu 200 wanachama wa Hamas na wapiganaji wa Jihad.
Al-Shifa imekuwa kituo muhimu cha amri za ugaidi kwa Hamas. Hatua hiyo ya kushangaza la jeshi letu ilikuwa sahihi.
Vita vilienea katika mitaa ya karibu na hapa, na mashahidi wametuambia kuwa raia wengi pamoja na familia zao waliuawa na mashambulizi ya angani ya Israel na wadunguaji wakati wa uvamizi wa Al-Shifa.
Daktari wa upasuaji Dr. Ahmad Al-Makadma alikuwa mmoja wa wale waliopigwa risasi kwa karibu katika hospitali aliyokuwa anahudumu.
I'm surprised at any.
Nilizungumza na mpasuaji wa Uingereza aliyesaidia kumfunza.
He was not just hungry for
Hakuwa na kiu tu ya elimu, alikuwa mtu mpole na mtu ambaye sisi sote tungetaka awe daktari wetu.
Dr. Ahmad hakuwa kwenye zamu, alikuwa nyumbani kwake karibu na Al-Shifa wakati jeshi la Israel liliporejea. Baada ya siku 4 chini ya uzuizi na mahojiano makali na wanajeshi, alijaribu kuondoka Gaza kwa mguu, yeye pamoja na mama yake Yusra. Siku 11 baada ya kupotea kwake, babake Said anasema tulipata maiti ya Ahmad ikioza. Jeshi la Israel linasema halina ufahamu kuhusu vifo vya mpasuaji huyo na mamake. Wengine wengi bado wanatafuta wapendwa wao waliopotea tangu uvamizi wa Al-Shifa. Na huku wataalamu wa kisayansi wakishindwa kufika katika eneo hilo, watu wa Gaza wanazingatia zaidi kuipata miili na kuizika kwa njia yenye heshima. Na hilo linaongeza wasiwasi kwamba ukweli halisi wa kilichotokea hapa hautawahi kugunduliwa.